Katika shughuli zako wewe, kuna namna ambavyo ulikuwa ukiathirika na namna ambavyo usafiri wa pantoni umekuwa ukisumbua, most especially kwa upande huu wa Kigamboni?
Kwa kweli hapana.
Umekuwa waathirika?
Ya, nimekuwa sijaathirika kwa kiasi hicho.
Ndio.
Mfano ukiwa na haraka sana natumia njia ya daraja, lakini kama huna haraka na una mizigo mikubwa basi naweza kutumia usafiri kwa njia ya pantoni.
Sawa, we kama jirani hapa kwa Mheshimiwa Dr. Ndugulile, tumepata taarifa kwamba tayari taratibu zinaendelea pale nyumbani, maandalizi na nini. Umejipanga kushiriki vipi katika msiba huu wa mheshimiwa ambaye leo hatuko naye tena? Namzungumzia Mheshimiwa Faustine Ndugulile ambaye alikuwa ni mbunge wa Kigamboni, lakini pia aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa WHO na alitegemewa kuingia ofisini Februari 2025, lakini Mwenyezi Mungu akaona amemuhitaji zaidi. Tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Sasa nilitaka nijue umejipanga kushiriki vipi katika msiba huu ukiwa kama mmoja kati ya watu ambao ni majirani, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao tunasema umempoteza mbunge wako siku ya leo. Umejipanga kushiriki vipi, kwa kiwango gani?
Kwa kweli katika hatua zote za mazishi mimi niko macho kuhakikisha nitashiriki kwa kadri Mungu atakavyonijalia.
Ndio.
Ikiwa na taratibu zote zitakazofuata, basi kama vijana wa mji huu tutahusishwa, basi nitaweza kushiriki kwa namna yote.
I say pole sana na nitazidi kukupa pole kwa hili kwa sababu najua namna ambavyo unajisikia kumpoteza mbunge, lakini kumpoteza jirani, lakini kwa upande wako kama ambavyo ulituambia hapo awali kwamba alikuwa ni mmoja kati ya mtu mkarimu, mchapakazi, mtu ambaye anapenda maendeleo, mtu ambaye yuko charming na kila mtu na vitu fulani kama hivyo. Sasa nilitaka nijue kwa upande wa mke wake na familia, kuna chochote ambacho maybe umewahi kukishuhudia familia yake ikifata nyendo za Mheshimiwa Ndugulile, labda hata ndugu zake wamekuwa wakiishi vipi na jamii kwa upande wao wenyewe?
Ya, kwa kweli nisiwe muongo niwe mwazi katika hilo.
Ndio.
Mara nyingi hata inapokuwa kumetokea na changamoto za misiba, pengine hafla mbalimbali katika mji wetu, hata ambapo hakuwepo Dr.
Ndio.
Ndugulile, familia yake tumekuwa tukiona wakishiriki katika misiba, lakini katika shughuli mbalimbali zinazoendelea katika jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafuata nyayo zake na mienendo yake. Kwa hivyo ni watu pia ambao tunawachukulia kwa taswira ya mtazamo ule ule tulikuwa tukimchukulia Dr. Ndugulile.
Ndio.
Yeah.
Kigamboni eneo ambalo linafahamika kama Kibada ni moja kati ya eneo ambalo linasifika sana kwa kutoa maembe ambayo yana quality nzuri sokoni. Nataka nijue Mheshimiwa Ndugulile enzi za uhai wake na kipindi akiwa mbunge wa hapa, kwa upande wako kama wewe kijana, kwa sababu najua naongea na kijana sasa hivi na najua wewe ndio muhusika, aliweza kuibadilisha vipi fursa ya ulimaji wa maembe kuweza kuwa ajira kwa vijana, kuweza kutengeneza pesa pia, aliweza kuitumia vipi fursa?
Kwa kweli katika hilo sina hakika sana, maana sikuwa nikilizingatia.
Ndio. Ndio.
Hata hivyo nilikuwa nikipokea mawaidha kutoka kwa vijana wengine ambao wanajihusisha na masuala ya kilimo hasa katika mji huu wa Kigamboni.
Ndio.
Walipata mbegu za miembe ambazo zilikuwa ni za muda mfupi.
Ndio.
Maembe yanakuwa madogo tu kiasi cha kimo hiki, basi yanaweza kuzaa matunda. Kwa hiyo watu walikuwa wanaweza kujipatia kile kipato cha haraka zaidi kuliko na ilivyokuwa zamani. Tumezoea mwembe unapandwa leo, mtu anakuwa mpaka anakufa, lakini hamna chochote alichokula pale.
Ndio.
Lakini tulifurahi katika hilo kwa sababu alisaidia sana Dr. Ndugulile kuweza kuwezesha vijana kupata maeneo mbalimbali na fursa ya kuweza kufanya kilimo katika mji wa Kigamboni.
Ndio. Ndio.
Nadhani ni hayo tu.
Sawa, na eneo la Kigamboni tunajua ni eneo potential kwa ajili ya uvuvi, na tunajua makundi tofauti tofauti yanajihusisha na shughuli hiyo kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato, na Mheshimiwa Ndugulile alikuwa ni mstari wa mbele katika kuratibu shughuli za uvuvi, kuhakikisha mazingira wezeshi ya uvuvi. Kwa upande wako, unahisi mtapata mtu sahihi wa kuweza kupigania uvuvi wa eneo la Kigamboni kama moja ya njia ya kujiingizia kipato?
Hapana, kwa kweli katika sekta ya uvuvi sidhani, kwa sababu awali ilikuwa ni changamoto mno. Uvuvi ulikuwa na sheria nyingi, watu wanabanwa, wanashindwa kujipatia kipato kupitia uvuvi.
Ndio.
Lakini kwa jinsi alivyoingia madarakani huyu Dr. Ndugulile, kwa kweli ilikuwa ni rahisi na vijana wengi walieleweshwa kuhusu uvuvi, upi ni haramu na upi unafaa, na mambo yote yalikuwa shwari.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli sidhani kama ataweza kupatikana mtu mwingine mwenye kuweza kuvumilia changamoto zinazowapata wavuvi huko na akaweza kuhakikisha mambo yamekaa sawa kama ambavyo ilivyo sasa.
Ndio. Ndio. Asante. Sasa Napenda nimekuhoji kama kijana kuweza kusikia zile fursa ambazo zinahusiana na vijana. Nilipenda nijue pia Mheshimiwa Ndungulile ambaye tunaye tena tokea siku ya leo, siku ya tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka 2024. Ni moja kati ya taarifa za kusikitisha, tunajua tumepata majanga makubwa. Nilitaka nijue alikuwa ni mtu muhimu kiasi gani kwa makundi kama wazee, walemavu na akina mama.
Ya, kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye anahitaji watu ambao wana changamoto za namna yoyote ili kupewa kipaumbele katika kusaidiwa.
Ndio.
Mfano ukiangalia wazee hasa walipokuwa wakiingia hospitalini, wazee wameletewa hii huduma wanaita huduma ya nini ile inaitwa ya uzee. Sio, kuna kitu fulani kuna kakauli fulani wanakatumia mahospitalini huko kwamba anapata huduma bure mzee, umeona?
Ndio. Sawa sawa.
Au wamama wajawazito wanajifungua bure, kunakuwa na mradi fulani umewekwa serikalini kwa ajili ya kuweza kuwezesha ile huduma ya kujifungua.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa ni jambo la heri.
Ndio.
Kwa namna hiyo nadhani aliweza kutoa ushirikiano wake sana kwa watu wenye makundi maalum katika jamii.
Ndio. Sawa, asante sana. Tunajua Tanzania tumepitia nyakati ngumu siku za hivi karibuni. Kwanza tumewapoteza watu ambao walikuwa ni muhimu kwenye upande wa burudani, ukiongelea watu akina Dida ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Clouds FM, ukiongelea akina Grace Mapunda alikuwa ni mwigizaji, ukiongelea akina Pembe alikuwa ni mwigizaji, lakini tumewapoteza watu katika janga ambalo lilitokea siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, lakini pia leo tumempoteza tena Fredi ambaye alikuwa pia ni mwigizaji mwezi wa 11 huu. Mwezi huu kabla hujaisha pia tumepata pigo kwa sababu ni mtu ambaye tulitegemea atatuwakilisha Tanzania kwenye Umoja wa Afrika, kwa sababu yeye ndo alikuwa tayari kashapewa nafasi, japo alikuwa hajaapa wala hajaingia ofisini, nafasi ya kuwa mwenyekiti wa WHO. Kwa maoni yako wewe mwenyewe unahisi pengine inachagizwa na nini, au ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, au Tanzania kuna kitu tumekosea tunapata pigo?
Kwa kweli mimi nadhani ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu.
Ndio.
Japo kweli wanadamu tunakosea, lakini hatuna budi kuendelea kujiweka zaidi mikononi kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha kuwa hai na kufanya yote ambayo anatuwezesha kuyafanya hapo ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
Mimi nadhani ni mpango ya Mungu.
Sawa, wewe kama jirani wa Mheshimiwa Ndungulile, alikuwa imani yake ilikuwa imekaa vipi? Alikuwa ni yani imani yake ilikuwa imekaa vipi? Unaweza ukaizungumzia vipi au kaileti vipi imani yake?
Kwa ufupi tu, kulingana na namna alivyokuwa akitenda katika jamii,
Ndio.
ilikuwa inaonesha ni dhahiri namna gani ambavyo anafanya mambo kwa imani na kwa kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanywa katika misingi ambayo Mungu anaikubali na si vinginevyo.
Ndio. Ndio.
Nadhani ni hayo.
Asante sana kwa muda wako. Nimefurahi kwa namna ambavyo umetupa ushirikiano kama jirani wa Mheshimiwa Ndungulile ambaye mapema leo hatunaye tena, lakini pia Mheshimiwa Tulia Ackson tayari ndio mtu ambaye ameweza kuthibitisha kwa kutoa kauli rasmi kwamba Mheshimiwa Ndungulile hatunaye tena, na tayari wananchi wameshaamini kwamba hatunaye tena kwa sababu ni taarifa ambayo imetoka kiofisi kabisa. Nashukuru sana kwa ushirikiano, lakini nazidi kukupa pole bro, na tutaendelea kujua kwa kile ambacho kinawezekana. Pengine labda kuna msemaji wa familia ambao unamfahamu, tunaweza tukamtafuta, pengine aweze kutupa taarifa zaidi.
Hapana, kwa hilo sina hakika, lakini pia tunaweza tukafika katika mji wake.
Ndio.
Nadhani mambo yote tutayafahamu pale.
Sawa, hebu tuende pale tuone kama tutaweza kupata taarifa zaidi. Ndugu mtazamaji, endelea kukaa karibu sana na Elly Media. Tutazidi kuletea taarifa kuhusiana na msiba huu. Usisahau kutokea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha na sign out.